Karibu tena mtazamaji. Na baraza la magavana limetoa onyo kali kwa wizara ya fedha likiitaka itoe mara moja pesa inazodaiwa na serikali za kaunti, la sivyo lilemaze huduma za serikali za kaunti kote nchini kwa muda wa siku 30 zijazo. Akiongea baada ya mkutano usiokuwa kawaida wa baraza hilo, mwenyekiti wake ambaye ni gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi alisema serikali za kaunti bado hazijapokea mgao wa kipindi cha sasa cha matumizi ya pesa za serikali. Kufikia sasa jumla ya shilingi bilioni 63.6 bado hazijatolewa, ambazo ni mgao wa miezi ya Oktoba na Novemba pekee. Lakini ikijibu madai hayo, wizara ya fedha imesema haidaiwi pesa zozote na serikali za kaunti, ikisema pesa za mwisho ilizokuwa ikidaiwa ambazo ni shilingi bilioni 30.8 zililipwa leo. Kuu unaozikumba kaunti ni mswada wa marekebisho ya ugavi wa rasilimali wa mwaka 2024. Ingawa mswada huo tayari umepitishwa na bunge la kitaifa, bado haujatiwa saini kuwa sheria, jambo ambalo limeziacha kaunti katika hali ya sintofahamu. Magavana wanaonya kwamba bila pesa kutolewa kwa kaunti, baadhi ya huduma muhimu huenda zikakwama.
We demand that the National Treasury immediately releases funds owed to counties, failure to which the county governments will have no option but to shut down operations completely. We cannot be in November, that is the end of November, moving to December, and are still talking of August and September release of funds.
Hali ilidorora zaidi wakati bunge la kitaifa lilipopunguza kwa shilingi bilioni 20 migao ya pesa kwa serikali za kaunti, hatua iliyoshutumiwa na magavana kuwa iliyokiuka katiba na hujuma kwa magatuzi.
The Supplementary Appropriations Act 2024 is not based on the enacted Division of Revenue Act 2024. Two, the Act is based on figures contained in a bill that's currently before the Mediation Committee of Parliament. Three, this goes against the Supreme Court's advisory reference number 3 of 2019, which stipulated that Parliament cannot pass an appropriation bill before finalization of the Division of Revenue Bill.
Kwa wakati huu serikali za kaunti zinaendesha shughuli zao kwa asilimia 50 pekee ya mgao ya pesa kwenye bajeti ya mwaka uliopita, chini ya hatua ya muda tu, na zitamalizika ifikapo mwezi Desemba. Tatizo lingine ni kuongezeka kwa deni linalodaiwa hazina ya kitaifa ya bima ya afya ililovunjwa NHIF inayodaiwa deni ya zaidi ya shilingi bilioni 9.
Because if you look at what is owed to KEMSA by counties put together, it is a meager 3.8 billion as compared to for 9.1 that is owed by NHIF. In fact, we are at a point where we are saying, why don't you just cash off, offset that money that is owed to KEMSA. NHIF should pay KEMSA so that we can continue collecting drugs and pay us the balance. It will be easier for us.
Counties here are yet to pay salaries for the last 3 months as a result of the delay in disbursement. In many of these counties, we need to get to where the masses are to have them registered. We have governors here who manage counties that are over 50,000 square kilometers. So the question of logistics, the question of fuel, all these things come into play. This is why we're saying we're in limbo in every which sense, in carrying out our operations, in procuring services, in implementing SHA as anticipated and expected.
Wizara ya Fedha hata hivyo imekanusha madai kwamba inadaiwa na serikali za kaunti madeni yote, ikisema madeni ya mwisho kwa serikali za kaunti ya shilingi bilioni 30.8 yalilipwa leo. Baraza la magavana sasa linatoa wito kwa bunge la Senate lipitishe kwa dharura mgao wa ugavi wa rasilimali kwa kaunti, huku pesa za serikali za kaunti zikikaribia kumalizika. Hatima ya baadaye ya kaunti haijulikani, huku kukiwa na hatari ya kukwama kwa baadhi ya huduma muhimu.